Pi Network. Asante kwa kusema hivyo, nimkaribishe kiongozi kaka yangu mwamba mzuri kabisa huyu kiongozi Abdalla, tafadhali karibu sana, tumpigie makofi mengi tafadhali. Karibu sana.
Asante MC, nimerudi tena. Pi mane mane pai. Pai mane mane pai. Jamani, mbona bado mmelala? Mnajua hapa tunazungumzia kitu kikubwa sana. Hebu naomba wote tuchangamke. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Asanteni sana, asanteni sana. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasilisha kwenu mada moja tu. Mada yenyewe inazungumzia kwamba ni athari gani ambazo tutaweza kuzipata au zitatokea kutokana na mradi wetu huu wa Pi Network. Hebu wewe mwenyewe jiulize tu hapo ulipo. Open Mainnet inaingia leo. Open Mainnet inaingia leo. Dada yangu, kakaangu, wewe unafikiri hali ya hewa itakuwaje? Hapa wote nyie ni matajiri. Hali ya hewa itakuwaje? Sasa kitaalamu zaidi, labda tuweze kukumbushana mawili matatu. Kwanza tuelewe Pi Network ni mradi wa sarafu ya kidijitali. Kidijitali ni sarafu ya kidijitali ambayo inapatikana bure. Bure kwa maana unaipata kupitia simu yako. Huko nyuma tuliona miradi mbalimbali ya sarafu za kidijitali, lakini ilikuwa ni ngumu wewe kuweza kuimiliki sarafu. Lakini leo hii tuna sarafu ambayo kila mmoja anaweza kuimiliki. Mpaka mtoto aliozaliwa leo unayo uwezo ukamilikisha hii sarafu. Nafikiri tutaelekezana huko mbeleni. Kwa hiyo hapa kuna athari ambazo zinaweza zikajitokeza. Athari mojawapo tunasema kwamba kukuza ujumuishi wa kifedha. Kukuza ujumuishi wa kifedha ina maana gani? Ina maana kwamba upatikanaji wake kwanza ni rahisi, kama tulivyozungumza awali, kupitia tu simu unaweza ukaipata hii sarafu bila ya matatizo yoyote. Ni tofauti na ukiangalia sarafu ambazo zilipita, tunasema ni za kijadi. Ni za kijadi kwa sababu wakati ule teknoloji ilikuwa bado, teknoloji ambayo inatumika sasa hivi na sarafu ya Pi ni kubwa zaidi. Kwa wale wataalamu wa masuala ya blockchain wanafahamu ninapozungumza Web3, Web2. Sasa kuna sarafu ambazo ni kubwa na ambazo sasa hivi zina trendi ulimwengu mzima. Sina haja ya kusema ni sarafu gani, lakini nyie nafikiri mnaifahamu. Kuna sarafu inaitwa Bitcoin. Bitcoin imeundwa kwa kutumia teknoloji ambayo tunasema ni Web2. Lakini ukija huku kwenye sarafu yetu ya Pi Network sasa hivi tunatumia Web3 na mambo mengine mengi tu ambayo yanaifanya sarafu yetu iweze kuja kuwa kubwa na iweze kuleta manufaa makubwa kwa wale wote wanaomiliki na hata wale ambao hawawezi kuimiliki, lakini ni lazima wataimiliki. Ni kwa sababu gani? Sarafu ya Pi imetengenezwa kwa lengo kubwa, iwe ni kama utility token. Tunapozungumza utility token, ina maana ni fedha ambayo unaweza wewe ukaitumia kila siku. Unakwenda kwenye supermarket unatumia Pi. Unakwenda kwenye daladala, usafiri wa basi unatumia Pi. Unakwenda kila sehemu, unakwenda kwenye tiketi za ndege unatumia Pi. Unaingia hotelini unatumia Pi. Hizi ndio athari ambazo tutakuja kukutana nazo au ambazo tutakwenda kuweza kukutana nazo huko kutokana na sarafu hii. Sarafu hii kama nilivyozungumza awali kwamba upatikanaji wake ni rahisi, huwezi ukalinganisha na sarafu ambazo zimepita. Kwanza, ni wangapi hapa ambao walisikia sarafu inaitwa Bitcoin? Hebu tunyoshe mkono ambao waliwahi kusikia.
Wapo wamesikia, lakini mlichukua hatua? Hamkuchukua hatua. Hamkuchukua hatua kwa sababu kwanza hata teknolojia wakati ule sawa ilikuwepo, lakini hakukuwa na hamasa kama hizi ambazo tunazifanya sasa hivi. Kwa hiyo ni sarafu hii ambayo tumebahatika leo hii, tunasafiri, tunakwenda huku na kule, tunafanya hamasa. Kwa hiyo sarafu hii itaweza kwenda kutuondolea changamoto mbalimbali. Sarafu hii itakwenda kutuondolea changamoto mbalimbali za upatikanaji wa kifedha. Leo hii ndugu yangu nikwambie, uende benki ya NMB au NBC ukasema unahitaji kupata dola, tena sio dola nyingi, dola 1000 tu, itakuwa ni ngumu kwako kuipata kwa sababu ya taratibu mbalimbali zilizowekwa, sheria mbalimbali zilizowekwa. Unaweza, nafikiri NMB ni dola ngapi? Sio dola 100, wale ambao wanafahamu ni dola 100 kwa siku. Sasa wewe unataka dola 3000, itakuchukua muda gani mpaka uweze kukamilisha? Kwa hiyo sarafu hii ya kidijitali ya Pi Network imekuja kuturahisishia masuala mengi na itaweza kuleta mabadiliko makubwa mengi tu katika sera za masuala ya kifedha. Lakini pia vile vile tukizungumzia hii sarafu ya kidijitali ya Pi Network itaweza kwenda kusaidia kujenga usawa. Usawa kwa maana gani? Usawa kwa maana kwamba watu wengi watakuwa wamemiliki hii sarafu. Sasa kama wewe umemiliki na ukaweza kujitengenezea kipato, kwa maana hiyo pia vile vile utakwenda kuondoa umaskini kwako wewe mwenyewe, familia, jamii na kuimarisha uchumi kwa ujumla katika nchi yetu. Ni tofauti na sarafu nyingine ambazo tunasema ni za kijadi. Kwanza upatikanaji wake ni mgumu, matumizi yake pia ni magumu, uhamisishaji wake ni mgumu, ada au tozo unapofanya miamala kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, gharama zake ni kubwa, tena ni kubwa sana tu. Lakini pia vile vile ni nani leo hii ambaye alitegemea kwamba mimi ninaweza kwenda kumiliki kiasi fulani cha fedha? Maanake kuna kiasi kingine kwenye mradi wetu huu unashindwa hata kukitamka. Sio kwamba unashindwa kama haiwezekani, huu mradi inawezekana. Kama leo hii sarafu ambayo tunasema ni ya jadi, leo Bitcoin imefika dola ngapi? 90 na ngapi? 98, ni karibia, ni zaidi ya milioni 250 na kwenda kwenye milioni 300. Sasa kama hilo limewezekana, na ninakwambia hii ni coin ya jadi, lakini Pi Network ni coin ya kisasa ambayo ina utaalamu wa aina tofauti. Kwa hiyo kama Bitcoin inakwenda milioni 300, mimi nakwambia wewe sema mimi ni tajiri. Hebu wote tuseme mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Wewe usizungumze ukajinywea hivi ukawa mnyonge mnyonge. Jamani, Pi Network inakwenda kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi ulimwenguni. Huyu mwakilishi wetu au founder wetu Dr. Nicolas Kokkalis anasema ninakwenda kutengeneza matajiri wapya ulimwenguni. Anakwenda kutengeneza matajiri. Adhana. Ni adhana kidogo, tutulie alafu tuendelee. Sio adhana kumbe bado, lakini nimesikia. Ni kwenye simu. Kwa hiyo anasemaje? Anasema kwamba dunia inakwenda kuzalishwa matajiri wapya. Matajiri wanatoka wapi? Wanatoka kwenye hii sarafu ya Pi Network. Kwa hiyo watu wengi hawakutegemea kwamba kuna kitu kama hiki kitaweza kuja kutokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo tutegemee athari kubwa ambayo itaweza kupatikana kupitia hii sarafu yetu ya Pi Network. Lakini pia vile vile hii Pi Network inakwenda Kubadilisha ule utaratibu wa kuhamisha fedha. Zamani enzi ya wazee wetu kule, ilikuwa mtu ukitaka kutuma hela kwa baba yako au baba au mzazi amtumie mtoto. Mimi nakumbuka mwaka 88 niko chuo cha ualimu Mtwara, ilikuwa mzee wangu akinitumia pesa, kwanza inachukua mwezi mmoja au miwili mpaka ile pesa inanifikia. Na ile pesa nikiipata, basi unafikiri shilingi ngapi? Mwaka 88 unakuta nimeletewa, wanaita TMO, Telegram Money Order. Nikipewa kile kikaratasi cha kwenda posta kuchukua hela, unakuta pale kuna 2000. Tena mimi ndo tajiri kweli, 3000. Lakini inachukua muda mrefu. Sasa niwaambie athari ambazo zinatokea kutokana na mradi wetu wa Pi Network. Nyie wenyewe mnaona hapo ulipo, ambaye anamiliki sarafu ya Pi yuko London, yuko German, yuko Washington, yuko Paris. Ukisema umtumie pesa, ninahesabu sekunde pa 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 pa, sekunde hazizidi hata 5, pesa imeshaingia. Kwa hiyo uhamishaji wa fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni rahisi maradufu maradufu. Hilo moja. La pili ambalo ni athari ambayo tutaipata kutokana na mradi wa Pi Network, gharama za uhamishaji wa fedha ni mdogo sana. Gharama za uhamishaji wa fedha ni mdogo sana. Kwa hiyo hii nayo pia itaweza kutusaidia kufanya miamala mbalimbali, kufanya biashara. Lakini kwa wale ambao wafanya biashara, napo pia itawasaidia. Tunapokuwa mipakani, tunapozungumza mipaka katika hii tasnia yetu ya cryptocurrency, ya sarafu fiche au sarafu mtandao, tunapozungumzia mipaka, ina maana ni kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Wewe hapo ulipo unaweza ukahamisha fedha kwenda kwenye nchi nyingine kwa sekunde ambazo nimezungumza. Sasa unafanya biashara, unaagiza magari, utatumia hii sarafu tena ndani ya muda mfupi tu, ndani ya sekunde chache umehamisha fedha. Kwa hiyo hii nayo pia itatusaidia, lakini pia vile vile itaondoa watu wakati. Kuna watu wale tunawaita ma middleman. Middleman siku zote huyu mtu wakati akifanya biashara ni lazima na yeye ajimegee, ajitengee kiasi ambacho atakukata wewe, lakini kwenye Pi Network hakuna. Ndio maana hapo tunakutana na kitu kinachoitwa kitaalamu wanaita decentralized finance. Wale watu wa blockchain wafikiri wamo humu, kuna kitu unakuta kimeandikwa DeFi, decentralized finance. Huu ni mfumo ambao utatusaidia, ambao pia nao utapatikana ndani ya mradi wetu wa Pi Network, kwamba watu wataweza kukopeshana, watu wataweza kukopa fedha, watu wataweza kufanya biashara, tena biashara kubwa, bila ya kuwa na kizuizi cha mtu yoyote katikati hapo ambaye atasema kwamba mimi bila ya kuwepo mimi hizi pesa haziwezi zikamfikia yule. Hata kama mimi nikiwepo zikimfikia yule, basi atakuchaji gharama kubwa. Kwa hiyo kwenye decentralized finance hiki kitu kitakuwa hakipo, kwa sababu tuna mradi mkubwa, mradi ambao umejengwa. Labda niwaambie tu ndugu zangu ambao mnanisikiliza, mlokuwa kwenye mitandao huko mnatuangalia, mradi wa Pi Network athari yake ni kubwa sana katika dunia. Na ndiyo maana mkiingia, wale wataalamu wakiingia kwenye blockchain yetu mule ndani ya Pi Network, wanakutana na mataasisi makubwa makubwa ulimwenguni. Taasisi kubwa za kifedha zimo mule ndani. Mtu anashangaa World Bank ndani ya taasisi kama hii imefuata nini? IFM imefuata nini? Na taasisi mbalimbali za kifedha zote zimo humo kutokana na huu mradi kuwa mkubwa.
Huu mradi unategemewa kwenda kubadilisha tasnia yote ya kifedha ulimwenguni. Kwa hiyo ni mradi ambao utakwenda kuleta athari, na ndiyo maana tunasema tuangalie hizi athari kwetu sisi ni athari ambazo ni chanya au ni athari hasi. Kwetu ni athari chanya. Hakutakuwa tena na kusema kwamba wewe tumia hiki usitumie hiki, wewe miliki kiasi hiki cha fedha, kiasi hiki wewe huwezi ukamiliki. Hapana, Mr. Mshumbuzi bana, wewe haiwezekani ukamiliki dola 200,000 300,000, miliki kiasi hiki. Lakini kwenye mradi wa Pi Network utamiliki chochote kile unachokihitaji. Lakini pia kuna swala ambalo tunasema nayo pia ni athari, lakini ni athari chanya. Mimi leo hii mwaka jana nilikuwa Kigali, nilikuwa na Rwanda. Nimesafiri nikawa na dola, pesa zile za karatasi, lakini nilipofika kule kidogo kuna biashara ikajitokeza, nikahitajika nitumie pesa nyingi zaidi kufanya biashara. Sasa nahitaji hela, nifanyeje? Basi ni dakika tu, sekunde tu, yule mwenyeji wangu akaniambia hapana, unayo exchange ya Binance? Akanambia ndiyo ninayo. Huyo mtu ambaye yuko huko, hebu tumpe maelekezo. Uzuri naye alikuwa ni mtu wa blockchain, ni mtu wa masuala ya cryptocurrency. Basi ni sekunde tu chache tumetumia cryptocurrency, imeingia kwenye simu yangu, tumefanya exchange na biashara ikaendelea. Huu ndio ulimwengu tuliokuwepo. Kwa maana hiyo Pi Network itakapozinduliwa maisha yatabadilika. Hebu naomba tuipigie makofi Pi Network. Kupitia Pi Network maisha yatabadilika tena sana. Kama we ni mfanyabiashara, jiandae. Ujiandae kwa maana utakuwa uko huru kufanya biashara ya aina yoyote, ili mradi tu inafuata sheria na taratibu za nchi husika, na wewe pia umefuata vigezo vyote vinavyohitajika katika nchi. Nafikiri mmeona wito wetu hapa, msingi mpya wa uchumi wa dunia. Anapozungumza kwamba msingi mpya wa uchumi wa dunia, anaizungumzia Pi Network. Tutakuwa tuko katika hali tofauti kabisa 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 ya kimaisha. Leo hii kwenye back office yetu ya project yetu ya Pi Network kuna makampuni humu zaidi ya 1800 ambayo yaliomba, lakini tukiingia kwenye uzinduzi, ikiwezekana tukijaliwa insha Allah, mwezi wa 12 tutakuwa na makampuni yasiyopungua 100. Yote haya yatatoa huduma kwetu. Hiyo nayo ni athari kubwa sana kwetu sisi tunaomiliki na hata wale ambao hawamiliki. Huduma tutazipata ndani ya muda mfupi, huduma tutazipata bora. Hapa tunapozungumza, nafikiri kuna mwakilishi wa kampuni ambaye naye pia atakuja kuzungumzia hiyo kampuni ni huduma gani ambazo atakuja kutupa. Kwa hiyo upatikanaji wa huduma utakuwa ni mwepesi, ni rahisi na wa uhakika. Kwa wale ambao wanazungumza siku hizi kuna masuala ya utapeli, kuna masuala ya usanii. Mimi niko Tanzania. Niko Tanzania. Naona Shia amenikumbuka kidogo hapa. Mimi niko Tanzania. Ninaagizia bidhaa Japan. Niagizia gari lako zuri tu, sijui ni Vogo, Porsche au Audi Q7, Q8, BMW, ni wewe mwenyewe. Naona dadangu kafurahi pale, ni mpenzi wa Audi Q7. Ni gari nzuri. Sasa mimi naagizia, natuma hela yangu. Huyu mtu je, kama akiwa tapeli itakuwaje? Ninawaambia, ninapozungumzia athari za Pi Network, Pi Network imejiandaa.
Huyu jamaa ameutengeneza huu mradi kwa miaka isiyopungua 20. Umeletwa kwetu, huu ni mwaka wa 6 kuletwa kwetu tukiwa tuna mine. Lakini mradi huu tokea 2003 huu jamaa na ukarabati ameuanzisha. Sasa umeagizia gari. Ile gari pesa zitaonekana kwa yule ambaye umemtumia. Lakini yule ambaye ameziona pesa kwenye dashboard yake pale kwamba huyu jamaa ameagizia gari labda ni pai 0.02 ngapi, ataziona tu pale, lakini hatakuwa na uwezo wa ku withdraw au kuzimiliki yeye kwa 100%. Inakuwaje? Atatoa huduma kwako. Kama ni gari atalipandisha kwenye meli, kama ni kwenye ndege, inategemea na wewe umelipia gharama kwa usafiri wa aina gani. Utakapopata wewe sasa ile huduma ambayo ameitoa, basi mawasiliano yenu ndiyo ambayo yatamfanya yule aliyotoa huduma kule mfumo ufunguke na yeye pesa afanyeje, iweze kuingia kwake. Kwa maana hiyo bado tumelindwa sana kwenye huu mradi. Athari ni kubwa za kiusalama, kwamba wewe umelipa mpaka huduma uipate na yeye pesa kule ndio anaanza kuimiliki. Lakini pia vile vile kwenye huu mradi tuna athari nyingine nyingi tu. Athari mojawapo tunasema kwamba wewe baada ya open mainnet, sasa pale kuna kitu wanaita decentralization, ule umiliki wa wewe wa akaunti yako utakuwa 100%. Kwa maana gani? Kilichokuwemo kwenye akaunti yako hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kukichukua, kwa maana kukitumia bila ya ridhaa yako. Ina maana gani hapo? Wote hapo nafikiri ninapozungumzia maneno 24 au passphrase mnanielewa. Pesa ulizokuwa nazo kwenye akaunti yako haziwezi kuchukuliwa na mtu yoyote, haziwezi kuhamishwa mpaka wewe utoe ridhaa, na ridhaa ina maana umpe yale maneno 24. Mifumo mingine unamiliki wewe. Kwa mfano mimi nilitapeliwa afu ndo nikajifunza vizuri. Kuna hizi smart contract fulani hivi nikaingia nikalipa $500. Tena rafiki yangu wa muda mrefu yuko Malaysia. Nimekaa baada ya mwaka zile hela zote zikapotea. Kuja kufuatilia ananiambia, Abdallah, you know, this is a scam project, even me I don't know. Kaambia so basi nikapoteza hela. Tokea siku hiyo na mimi nikaingia darasani nikajifunza, ukitaka kuelewa miradi ambayo ni ya uhakika na ni decentralized, wale wataalamu wa blockchain wanafahamu, unaweza kwenda kuiangalia na ukajua kwamba hii inamilikiwa na mtu fulani au haimilikiwi. Sasa kwenye mradi wetu wa Pi Network, tukishafungua open mainnet, account uliokuwa nayo ni ya kwako. Hata sasa hivi kuna kitu wanaita non custodial wallet. Ina maana zile pesa, zile Pi ambazo umezichimba zikiingia kwenye wallet yako ni ya kwako, hakuna mtu yote mwingine. Hata Kokkalis, Chengdiao Fan ambao ndio waanzilishi hawana uwezo wa kuingia kwenye wallet yako na kufanya chochote. Kwa hiyo athari ya huu mradi nayo pia ni kubwa kwenye usalama, kwenye umiliki, kwenye uhamishaji wa miamala, transferring transactions zile nao pia ni mkubwa na ni rahisi, usalama ni mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa tu haya machache ambayo ninayaleta kwenu kwamba mradi huu tutegemee una athari kubwa sana kwa maisha yetu, maisha ya nchi moja moja na dunia kwa ulimwengu kwa ujumla. Athari yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kutoka kwenye mradi, tutegemee kwenda kubadilisha maisha yetu, tutegemee kwenda kukuza biashara zetu. Wewe usikae tu ukasubiri kwamba utumie tu. Subiri kwamba mradi unazinduliwa, Basi uende kwenda kubadilisha maisha ya familia yako, ya nchi, jamii kwa ujumla. Hii ndiyo athari ambayo tutakwenda kukutana nayo. Wewe unafikiria mji kama wa Zanzibar, nyie mlokuwepo tu hapa. Brother, kama leo open minute inafunguliwa unaagizia magari mangapi? Mi kuna vijana pale Dar es Salaam wakwambia mimi huwa ni kwangu manne matano. Sasa tuchukulie hapa wote mna magari matatu matatu mnaagiza. Alafu na vijana wa siku hizi anakuambia Abdalla, mimi siendeshi tena mtumba. Mimi itakuwa ni 0 kilomita. 0 kilomita, kwa maana anakwenda kuchana zile cover zile za siti, anatoa zile nailoni yeye mwenyewe. Sasa magari mapya na gharama hata ya ushuru wa kodi nao inapanda. Kwa hiyo wewe unafikiri nchi itaingiza kodi ya kiasi gani? Hizo ni athari kubwa sana. Nchi itakwenda kukusanya kodi kupita maelezo. Maisha ya wananchi yatabadilika. Tutakwenda kupunguza umaskini. Tutakwenda kupunguza vibaka. Lakini pia tutarajie katika athari hizo kutakuwa na anguko, hususani biashara za mabenki. Wewe unafikiri ni nani ambaye atakwenda katika mfumo tuliokuwa nao sasa hivi wa kibenki? Lakini hizi athari nazo pia nyingine ni polepole. Kwenye mfumo wetu wa Pi tuna Pi Bank. Wewe kweli utakwenda kuchukua hela uzibadilishe alafu ukaziweka kwenye benki ya jadi? Maana tunasema ni benki za kijadi. Sasa hivi tuna benki za kidigital, digital currency bank. Kwa hiyo athari ni kubwa, ila tujiandae kwa mkao wa kula. Mkao wa kula kwa maana tujiandae, kuna makubwa yanakuja. Kuna makubwa yanakuja ya kiuchumi, ya kijamii. Yote haya tutayapata kupitia kwenye mradi wetu wa Pi Network. Kwa hayo machache, mimi naomba niwasilishe kwenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tumpigie makofi mengi sana kwake. Ameenda vizuri, lakini la muhimu kabisa ametembea sana na muda, yaani muda aliotumia ni muda thabiti kabisa, dakika 28 mpaka 29, na tumewapa watoa mada hawa waende dakika 30. Kwa hivyo ameenda vizuri kabisa, Mungu akubariki sana. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu ulifanya utambulisho hapa, na nikuombe tena kiongozi wangu kwa heshima kubwa, naomba ufike hapa mbele tena kiongozi Abdalla uweze kufanya utambulisho tena wa kiongozi wetu. Hakuwepo mara ya kwanza na sasa hivi yupo, basi naomba tena ufanye utambulisho huo muhimu sana. Karibu.
Asante MC. Hongereni Watanzania wote kwa ujumla. Hongereni Wazanzibari wote kwa ujumla. Nimezungumza Zanzibar kwa sababu niko hapa Zanzibar na tukio linafanyika hapa. Nimesema hongereni, nani ambaye anafahamu kwa sababu gani nimesema hongera? Kwa ajili ya tukio tulilofanya hapa au kwa ajili ya nimeingia tu bandarini pale nimesikia sikia marashi ya karafuu, udi udi. Leo najua leo nitapata zawadi ya udi ya kumpelekea bibie kule. Sasa ningependa kuwatambulisha kwenu kiongozi ambaye ametoka hapa Zanzibar. Kwenye mradi wetu tuna idara mbalimbali, lakini idara mojawapo ambayo ni kubwa, kuna idara inaitwa GCV, Global Consensus Value. GCV ni mchakato au ni utaratibu, ni mfumo ambao umefanyika kuipa thamani sarafu yetu ya Pi. Sasa sarafu utaipa thamani vipi? Kwa hiyo kukawa na wanaharakati, taasisi mbalimbali. Taasisi mojawapo ndio hii ambayo inaitwa GCV, ambayo imesimamia thamani ya sarafu yetu mpaka hapa leo tulipofika. Sasa wamesimamia vipi? Wametengeneza miundo mbalimbali. Sasa hivi kila nchi kuna mwakilishi wa nchi ambaye anaratibu shughuli zote zinazohusiana na GCV. Tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anasimamia GCV kwa Tanzania, lakini kwa sasa hivi yeye amehamishiwa kwenye ngazi kule ya Afrika, amepewa majukumu mengine. Kwa hiyo jukumu hili sasa hivi ni nani aliyopewa? Siye mwingine, ni ndugu yetu anaitwa Warith Imani Mohamed. Naomba wote tusimame tumpigieni makofi. Tumpigieni makofi jamani. Karibu Mr. Warith mbele hapa nikutambulishe. Karibu, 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 karibu. Karibu, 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 karibu. Kaeni, kaeni, kaeni. Huyu hongera, hongera, hongera sana. Aliyekuwa mbele yenu hapa sasa hivi ndiye ni balozi mwakilishi wa taasisi hiyo ambayo inaratibu shughuli zote zinazohusiana na GCV katika nchi ya Tanzania. Ni Country Manager GCV Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naomba mumpokee, mumpe ushirikiano, na yeye mwenyewe pia tutampa nafasi MC, ndio azungumze mawili matatu, lakini kuanzia leo ndio mwakilishi wetu na huyu ndiye msingi mkubwa. Mnazungumzia kwamba thamani ya Pi itakwenda kuwa dola 300,000 na kuendelea. Hiyo dola 300,000 itatoka wapi? Itatoka kutokana na mchakato ambao tunaofanya na msimamizi wa mchakato huo, taratibu zote, siye mwingine ndugu yetu Warith Imani Mohamed. Ndugu yangu, karibu sana, wasalimie ndugu zetu mapioneer. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mchana jamani. Naona watu wamelala, hamtaki kuwa matajiri nyinyi. Habari za mchana. Nimefurahi sana kuona sura nyingi za bashasha na tabasamu ziko hapa mbele yangu, na imani tutakutana tena na vikao katika hivi kama vikao kama hivi tukiwa katika Verde na hoteli nyingine mbalimbali. Wangapi tutakutana Dubai? Ambao tutakutana Dubai jamani, wangapi? Ah, okay, sawa, asanteni sana.
Asanteni. Yeye sio mzungumzaji sana. Hebu naomba jamani tumpigieni makofi, tumpigieni makofi tena, tumpigieni makofi sana. Sio mzungumzaji sana, huyu ni mtendaji, ni mchapakazi, ni mchapakazi. Na hii appointment sio kwamba imetoka Tanzania, imetoka kule Global GCV. Global GCV ndio wamemuona utendaji wake na wakampa kazi. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu na Watanzania wengine wote mnamuona GCV ambassador ambaye ameingia sasa hivi, naomba tumpe ushirikiano, tufanye kazi, tuhakikishe thamani ya sarafu ya Pi inakuwa maradufu zaidi ya hapo. Kwa hayo machache, ndugu yangu MC, nafikiri nimemtambulisha GCV ambassador wetu na mambo yaendelee. Kazi. Asanteni sana. Lakini mimi siko kule, msije mkasema huyu analeta leta mambo gani? Mimi niko hapa, kazi iendelea nini ya GCV. Asanteni sana.
Tuwapige makofi mengi tafadhali. Safi kabisa. Viongozi hawa, nilisema katika mkutano ule uliopita wa Dar es Salaam, kuna viongozi wa aina nyingi. Kuna viongozi ambao wamechaguliwa na Mungu, impact yake ni kubwa sana na almost inakuwa ni iko positive. Kukusanya watu hapa wote kuacha shughuli zao na kuja kutusikiliza kuhusiana na habari ya Pi si kitu kidogo. Lakini kuna viongozi ambao hata akipiga mbiu, jamani njoeni tunakusanyika, hawatofika, si ndio eh? Watu hawatofika. Lakini viongozi ambaye amechaguliwa na Mungu akisema ninawaomba tukutane, watu wanajaa wengi sana. Tuwapigie makofi mengi ya viongozi kutoka hapa Zanzibar.